Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, mchezo ambao uliwahusisha Bandari dhidi ya Utakuja umemalizika katika uwanja wa Magirisi Arena katika mashindano ya YAMLE YAMLE Cup ambayo yanaendelea katika kiwanja hii. Mchezo umemalizika kwa Bandari kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1 na hivyo kuweza kusonga katika hatua nyingine. Nipo na mchezaji wa Bandari FC kwa siku ya leo, labda ana kipi cha kuzungumza. Labda mambo vipi mchezaji?
Mambo poa, sijui wewe.
Mchezo kiujumla umeonaje ukiwa kama ni mchezaji wa Bandari kwa siku ya leo?
Mchezo kiujumla nimeona ni mzuri kwa sababu tulikuwa tunahitaji na imebidi tucheze kwamba tunahitaji. Hatukucheza kwamba tumekuja ku pass time, tumekuja kucheza kwa kuwa tunahitaji, na mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili.
Labda niseme bahati tu ilikuwa ya kwenu kwa sababu kipindi cha pili mlikuja, lakini mlionekana kwamba kama mlidrop tofauti na mlivyocheza kipindi cha mwanzo. Labda ni uchovu ama nini labda kimesababisha?
Yes, sawa. Unajua mpira una type. Kuna type kipindi cha kwanza unakwenda kwamba kila timu inakwenda haijui mpinzani wake anacheza mfumo gani. Ina maana kila mmoja anaenda kurisk. Lakini kipindi cha pili kunaingia timu inaingia na mipango. Ina maana sisi kipindi cha pili tuliingia na mipango ya kuzuia. Hatukwenda na mipango ya kushinda kwa sababu uwezo wetu tuliuona hatuna nguvu tena ya kwenda kushambulia kwa nguvu.
Nikushukuru sana.
Asante na.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji wa Bandari FC kwa siku ya leo. Labda nisogeze mic yangu kwa upande wa Utakuja ili tuweze kufahamu machache kwa upande wao. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nimesogeza maiki yangu kwa mmoja kati ya wachezaji wa Utakuja kwa siku ya leo. Labda atueleze jina lake na baadaye tutaweza kufahamu kipi cha kuzungumza kwa upande wao kutokana na mchezo wa leo. Na mchezaji, mambo vipi?
Poa kabisa. Jina langu naitwa Omar Rajabu. Bwana, mchezo wa leo tulichofanyiwa sio kizuri wala hatujapenda Utakuja. Kwa sababu inaonekana inaonyeshwa live kuanzia waamuzi, malevmen huku, wale madokta mpaka wale wenyewe spice wenyewe sasa katika gari kabisa. Yaani mpira unatoka wanaongea kwamba usipeleke mpira, mpira unarushwa unarejeshwa. Mambo gani mnafanyiana? Tumeitwa si kupambana, tunakuja kucheza timu za mjini. Tumekuja kupambana, msiwabebe basi. Tuchezeni mpira. Si ndio maana yake?
Labda una kipi cha kuzungumza kwa viongozi wenye ligi?
Viongozi wenye ligi sisi tunawaomba kama wameweka ni mpira kufurahisha nyoyo zetu, kucheza mpira ni burudani kwetu, na mtu apambane kwa kutokana na mpira, sio kwa mambo mengine.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mchezaji wa Utakuja ambapo anazungumzia machache na kikubwa alichozungumza ni kuhusiana na harakati za kimchezo, akizungumzia nje ya uwanja, labda wameona kuna figisu figisu fulani ambazo zinafanywa kwa vilabu ambavyo au timu ambazo zinatoka nje ya mji, niweze kusema hivyo. Na tumeona machache ambayo amekuwa akieleza ni harakati za kuhisi kama kuna favor ama upendeleo fulani kwa upande wa timu za mjini. Hilo ni jambo ambalo labda viongozi wenye ligi na bodi ya ligi au mashindano haya yanaweza wakalifanyia kazi, na ikiwezekana kuweza kufahamu zaidi kiuchunguzi zaidi labda kipi kifanyike ili kuweza kunusuru na kuweka usawa kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki, hususan vile vilabu ambavyo vinatoka nje ya mji, yaani mashamba. Wamekuwa wakitoa malalamiko yao kweli kweli, na umemwona akizungumzia kwa hisia kubwa akiona kwamba haridhishwi na kile ambacho kinafanyika katika uwanja kwa vilabu ama timu zilizotoka shamba. Mimi ni Isaka Mohamed, nikwambie tulikuwa katika uwanja wa Magirisi Arena, mchezo kati ya Utakuja dhidi ya Bandari uliomalizika kwa Bandari kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhari, asante kwa kuwa nasi.